A certain car or go to a certain place or speak in a certain way in order to be accepted somewhere, then you actually don't belong. True belonging is when you belong to yourself. Like unaweza ishi na choices zako, like unajua umemake mistakes, umefanya vitu zenye si poa hapa na pale, but uko at peace na who you are. Alafu you're not living your life to please. Yeah? You're living it because life is short. Maze, we've all lost people wa maana, so tunajua things are thick. Mwenye hujalipa nyumba, I don't know, just DM me, we see how we can help you. But that's just the message that I wanted to pass today. I still hope to meet you, my working place, Maua, Texas. BTS that week I was sick, didn't get to see you. Nakupenda Vivian. Oh, Damaris, thank you so much. Inshallah, I will be back. I will be back to Texas, USA soon. But yeah, that's just the message I wanted to pass today. Like, lazima ujipende hata kama hata na hiyo fear ya unaweza jipenda na kila mtu asikupende. Unajua hiyo ndio kitu tunakuanga nayo, like fear of rejection. Like nikisema yenyewe mi napenda matumbo, watu watanichukuliaje? Nikisema mi nakulanga ngwashe asubuhi, ama unajua mimi napenda kuwasha kivela or whatever. Whatever it is you say that you do, you're afraid of rejection, right? Menisikia hapo hiyo point nimesema, yeah? So like mimi nimekuwa na issue ya kumasturbate, watu watanipenda. Like we all have weaknesses, but we are so afraid of showing up as who we are because we are afraid of being rejected. But nataka tufanye reverse psychology. Try and show up as who you are, and you know what will happen? Uta attract only the people you're supposed to attract. Sababu ukipretend pia uta attract pretenders. Ama vipi watu wangu, mna get hizi ma points? Unajua nakuanga na motivation. And I thank my creator, aliniumba hivi. We thank Jesus. A heart of gratitude. 10K. Taka 10K, sina 10K sahi. But unaweza DM for your challenge yako, we see how we can come in. Wewe utaki vela. By the way, ni watu wengi hawapendi. Hiyo kitu pia iko na wenyewe. Unajua kila kitu iko na wenyewe. Na point ni tuacceptiane tu vile tuko. Na hiyo kitu ni noma juu mara moja ukikaa na msee unataka kumchange akuwe kama wewe. It's so tempting. But where's the fun in that? Right? So that was my message. Niko kwa barabara heading somewhere, hustle hapa na pale. I have some new music I'm about to drop, guys, so please subscribe to my YouTube channel. Guess who I have collaborated with? I'm always guess, but it's gonna be an amazing project. Please let's live within our means. Yeah. Usiai kuwa na pressure ya kuishi kwa nyumba ya 10K na unaweza afford ya 3K. Ishi ya 3K, work hard, ujitume, ukuwe humble, uweze kugrow, alafu uende uki elevate status yako. But a day at a time. Hata mimi nimejenga na sijamaliza. Simple Boy ako sawa. Ako sawa, anapiga job huku nje. Hata yeye he has some new work. So subscribini. Thank you guys for your support. Nawapenda sana. Oh, DJ Madkev, I'm your favorite celebrity. Thank you. Thank you, honey. Also, I'm on a process of getting my mojo back. So guys, big things are going about to come in. Nimesema bye sahi mara ngapi? Mara 7. Sasa niko moto. Love you guys. Remember what we have discussed. This video is going to be on my IGTV, so please, you can go and watch it. Shout out to Black Queen. I see you. You can go and watch it afterwards. Let's focus on also the lessons.